Naishangaa sana serikali. Serikali inasema kwamba eti ina maendeleo. Haya, rais, hebu tuambie hayo maendeleo yameleta nini?
Maendeleo haya yameleta mambo mengi duniani.
Mambo mengi yapi? Mfano,
Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency.
Sasa hayo maendeleo ndo hizo platform. Mbona hapa nchini kwetu hatuyaoni? Hamna kitu mama, hamna kitu mama.
Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo.
Kama hazijakubali nchi nyingi, nchi ya wapi, nchi ya hazijakubali. Sasa sisi mnatuambiaje kwamba hapa nchini kuna maendeleo? Maendeleo yapi? Nchi hazijakubali, maendeleo gani? Haya, mmesubiri nini? Mmemsubiri nani atangulie?
Wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huku kwetu.
Mmesubiri wananchi, sisi vijana ndo tutangulie. Sasa tukitangulia, mbona tukipata mamilioni na mabilioni tena TRA watakuja watatufilisi, eh? Watatufilisi. Hizo pesa zitakuwa ni zenu Tanzania, zitakuwa ni za nchi. Tutafanya kazi bure, hatuwezi kutangulia. Hizo pesa zitakuwa zenu.
Sio hela za Tanzania, sio hela za serikali.
Sasa tutazipataje hizo? Tutazipataje na tutazifanya fanyaje? Maana hapa nchini kwetu mitandao haituruhusu, yani mitandao yetu iko chini, mitandao iko
Wamevuka mipaka, wameenda Zambia, wengine wamekwenda South Africa, wamechukua line za South Africa.
kwetu sisi wananchi ni kazi ngumu. Wewe ndo unaweza kwenda nchi fulani, kwenda nchi fulani kutengeneza uwiano wa kibiashara za kimitandao. Sasa kwani hivi serikali haiwezi kufanya hivyo?
Bado hatuko tayari, hatuko tayari.
Sisi tutaanza, tutafanya, sisi tutafanya, ila mtupe support.